Mtazamaji, tuna dakika 20 kuweza kuhitimisha kipindi hiki cha NGWARE. Mgeni wangu Naomi Shiyonga, nimeona jina lake la katikati ni Masitsa, ambaye bila shaka ni seneta mteule akiwakilisha masuala ya wanawake katika SENETI, na vilevile asema anapenda kweli kweli masuala ya vijana. Umezungumzia swala la civil servant. You are civil servant kabla uingie katika siasa, eh?
Yeah. Kweli kabisa nilikuwa civil servant kwa miaka 25. Yeah, 25 nilikuwa nafanya na Ministry of Health. Yeah, kwa viwango kadha wa kadha hapa na pale, lakini haswa sana nilifanya na watu wa mambo ya kudeal na mambo ya watu wa ukimwi kwa miaka kama 12. Nimefanya kwa mahospitali kutoka kwa the lower level hospital to the highest level hospital, lakini nikakuja kwa kitengo ya watu wa ukimwi wakati ukimwi iliwekwa kama changa. Nimefanya huko kazi mingi na nikajihusisha na mambo ya kufungua hizi VCTs ya hizo wakati zilikuwa zinaitwa VCTs kabla hazijakuja kwa comprehensive care unit. Nimefanya kwa mahali kwa hii nini ya inaitwa nini, maneno ya polio, ya kuangamiza polio. Nimefanya hapo kwa wingi. So nimefanya kwa mambo mingi kwa Ministry of Health. Yeah, nimefanya kwa vile nimekuambia kwa mahospitali. Nimedeal na wagonjwa directly. So mimi nimepita kwa mambo mingi wakati naendeleza na hiyo kazi na nafurahia hiyo kazi.
Uh, civil, civil service na siasa tofauti kuko vipi ukilinganisha upande huu na upande huu mwingine?
Iko, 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 iko. Huko ni sheria, huko ni kazi, unalima kazi, huko unafanya kazi, unaamka asubuhi, unaenda kalamu, karatasi ama laptop, unafanya kazi yako, unatumwa katika miradi kadha wa kadha, project za serikali, unafanya kulingana na vile laid down procedures na vile kazi yako inahitaji. Wewe ni civil servant, unafanya kazi yako. Ikikuja kwa siasa, unateuliwa ama unachaguliwa na wananchi. Unakuja huku, kazi yako ni kutumia mdomo, akili na rasilimali vile unaweza, vile unaniona nakifanya. So ni vitu tofauti mbili. Huwezi kufanya siasa na wewe ni civil servant, hapana. Unaweka chini vile niliweka chini miaka yangu 25 kwa civil servant, nikaweka chini, manake nilikuwa huko, nilisoma MTC. Wakati nilimaliza my university nilisoma Australia. Wakati nilimaliza my masters na nikawa ninaendelea hizo, niliendeleza wakati nimeandikwa already kazi. Yeah, already nimeandikwa kazi. So nilisoma mpaka masters level. Nimemaliza. Nimekuja nikafanya, nikaendelea na kazi, alafu nikawachia hapo, ndio nikaingia sasa maneno ya siasa wakati niko. Na nachapa kazi na siasa.
Iko vipi kuwa mwanamke katika siasa? How is it? Is it wakati mwingine mzigo kidogo or is it is the same as mwanaume ambaye vile vile ni mwanasiasa?
Nafurahia hiyo swali kabisa. Siasa ni mzuri wewe ukiwa mzuri. Siasa itakuwa mbaya wewe ukiwa mbaya. Siasa ukiwa unajua wananchi wako wanataka nini, wewe utaenda nywe na siasa yako. Na siasa iko na malumbano na mambo kadha wa kadha. Mimi nikiwa kama mama ambaye nimeingia kwa siasa, si ati maneno maisha itakuwa mzuri, lakini kuna vitu kadha, challenges ziko. Just like in life, challenges ziko. Challenges ziko kwa siasa. Watu wanataka, wananchi wanataka wapewe fedha, labda kuna shida, labda hauna hizo fedha, itakuwa ni challenge. Labda mkao wa pesa haujatoshea kwa wale ambao wanapewa pesa na serikali ama wako na pesa ambazo wanapewa na serikali kuhudumia wananchi, labda hazijatosha. Hizo ni challenges. Nikikuja kwa mama na siasa, mama na siasa ni si tofauti na mwanamume kwa siasa, ni same. Kazi ile tunafanya ni sawa sawana na ya wanaume. Ile kazi Malala anafanya ni sawa sawana na ile nafanya. Lakini kuna mambo wa kadha wa kadha. Mimi I'm just a wife. Mimi ni bibi ya mtu. Mimi nikitoka hapa nikienda huko nyumbani, labda kuna dhuluma ziko zinatufuata wakati, especially wakati election. Kuna dhuluma, watu wanafanyiwa mambo mengine, propaganda. Si propaganda, propaganda ziko mingi, watu wanakuwekea propaganda mingi, bila ulikuwa unasema ma slay queen, labda mtu hata si slay queen na anawekewa vitu kama hizo. So unaona those are challenges women go through. Lakini mimi nataka kusema ya kwamba hatutarudi nyuma, na uwezi ukiogopa siasa.
Watu ndio watakuchezea. Ukilimana na siasa, wewe unakanyakana tu ukienda, na si kukanyakana vibaya, kanyakana na heshima na utaratibu. Onyesha watu unafanya hii, unaenda namna hii, sera zako ni hizi, unataka namna hii, wananchi wakwambie wanataka namna hii. Siasa itakuwa tamu na utaendelea. Mimi nasikia nikiwa kwa siasa hivi, nasikia niko sawa, niko sawa tena nasikia mzuri kabisa. Yeah.
Mwanamke ni adui wa mwanamke mwenzake.
Yeah.
Kuna usemi huo umekuwepo.
Huko.
Zungumzia usemi huo, ni ukweli katika muktadha wa siasa za taifa hili ama vipi?
Unajua kuna ile kitu inaitwa wivu. Kuna wivu na binadamu, kuna wale wako na wivu. Mtu akiona umepata, mwingine labda hataki. Mtu akiona unapata kiwango sawa na wewe, labda hapendi. Kwa hivyo kuna ile kitu inaitwa wivu, na kuna wale ambao wanachukia wengine. Hauwezi kusema ati watu wote wanapendana. Labda kuna ule ambaye anataka tu apate peke yake, wengine wasipate. Wivu itatokelezea. Ikitokea mahali kama hapo, itakuwa sasa ndio mnasema ati enemy of the others, yeah? So mimi nataka kusema ya kwamba sisi hapa, mimi na kuna hiyo maneno iko hapo kidogo kidogo, furukano hapa na pale, lakini tunanyorosha tu pole pole. Yes.
Wapiga kura nchini Kenya, unahisi kwamba wanapoona mwanamke anawania kiti kicho hicho anawania vile vile mwanamume, bado kuna swala la jinsia, taasubi ya kiume, ama unahisi kwamba ni swala ambalo si tatizo sana na wapiga kura, ni tatizo katika kiwango chenu nyinyi wenyewe kama wanasiasa?
Bado kuna shida. Yeah, kuna shida kwa maeneo zingine. Kuna maeneo wanaona wanaume ndio wanatosha kuongoza, especially kwa maneno ya siasa. Kuna wale ambao wanaangalia wanasema kiongozi ni kiongozi, bora siasa, sera zake, bora maendeleo yake, na bora atimiza majukumu yake. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba wamama wako wakichaguliwa, mama anaweza kutekeleza majukumu yao kama mwanamume. Wewe umeona kuna wamama kama kina Charity Ngilu wamechaguliwa kama governor, the late Laboso, kuna mama nani huyu gavana wa Kirinyaga. Hawa wote ni wamama na wanaongoza. Kuna tofauti na governors wale ambao ni wanaume? Hakuna. Kuna wamama ambao wamechaguliwa kwa vitengo za single constituencies, wametwanga chini wanaume. Wanaume, mtu anasimama na wanaume kama sita hivi na anawaweka wote chini. Huyo ni mama ambaye watu wamemwamini. Kwa hivyo ni vile watu watakuamini na sera zako na vile utawafanyia kazi na vile wanapendelea. Kuna wengine wanapitia mambo ngumu ngumu. Kuna sehemu zinaamua tu mama hapana, tena hapo ni ngumu. Lakini mimi nimeona Kenya imeanza kubadilika kidogo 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 kidogo, kwa sababu ukiangalia hata huko Samburu kuna mama ambaye Lesuuda ako kwa amechaguliwa kama MP, Member of Parliament huko ni mwanamke. Ukiangalia huko Isiolo kuna Fatuma Dullo, senator, amechaguliwa na wananchi. Kwa hivyo ni watu tu na mambo maeneo mbalimbali ambazo wanafikiria wanawake hawawezi, lakini mimi nasema watu waamini wamama na watu waunga wamama mkono, na wakiendelea namna hiyo, sisi tutafanya kazi na tutafanyia watu kazi properly.
Upande ule wa SMS kidogo na tafash, kwa hivyo labda nitaangalia upande wa laini ya simu 0716873239, natumai 0716873239. Nitakuwa napokea simu labda mbili tatu kabla ya kuhitimisha kipindi hiki. Najua wenzangu upande wa pili wanalishughulikia hilo. Tutakuwa nasoma angalau feedback, kusikiliza kutoka kwako feedback moja mbili. Kama una swali ama una maoni ama una mchango, usisite kuweza kuwasiliana nasi. Na mami, wakati tunaelekea kuhitimisha, tukuone wapi 2022? Nimeona saa hii tayari ukikwenda kule nyanjani unasikia mama signal, signal, signal.
Oh my God.
Hii signal ni ya kwenda wapi?
Huyu ni Mama Signal, aka Mama Signal. Hiyo ni jina yangu ambayo naitumia na inaonyesha hapa kuna signal, yani hapa network. Network ikikosa kushika hapa utasikiza, hata wananchi hawatakusikiza. Kwa hivyo signal iko hapa imesimama na network imeshika, na hiyo itakuja wakati hiyo, itakuja wakati hiyo, lakini mimi najua mimi ni Mama Signal. Yeah.
Una azma ya kuwania kiti cha ubunge wa kaunti, kuchukua nafasi ya Bibi Elsie Muhanda?
Mbona umeenda tu kwa hiyo? Mimi wacha nikwambie hapo.
Mimi nataka kukwambia kila kiti Kenya saa hii iko imekaliwa. Women rep ako kwa kiti yake, governor ako pale, ako na kiti yake, watu wote mpaka uende MCA, MP, watu wako na viti zao. Hata mimi yangu hii niko na kiti yangu nominated, huwezi kuja kunitoa mpaka 2022 wakati itawekwa nini, itakuwa wazi. Ikiwa wazi, tutarudi kwa wananchi tuulize, tupewe. Na mimi nitakwambia kama wenzangu ama kama mimi mwenyewe kama Naomi, tukirudi kwa wananchi ama tukienda kwa wananchi, wananchi wataamua ni nini wanataka kukupatia. Ukisema unataka hii na labda hautoshei hapo, wananchi wenyewe ndio wako na kura, ndio watakuandika kazi. Remember hiyo ni kazi. Remember hiyo ni kazi.
Nikibadilisha swali langu na nikuulize, wananchi Kakamega wanataka uwe women rep wao 2022. Hapo vipi?
Wacha kwanza hiyo ikae, kwa sababu Mama Elsie ako kwa kazi saa hii, yeye ndiye alichaguliwa.
Naam, naam.
Mimi niliteuliwa kama nominated senator kushughulikia masuala ya wanawake Kenya na Kakamega County na chama ya ODM. Hiyo vacant iko occupied. Kila mtu na kazi yake. Ikifika 2022 katiba pia tunaangalia inaenda kubadilishwa. Hata labda hizo kazi zitakuwa ama hazitakuwa. Kwa hivyo saa hii nikianza kupoint kitu ati nataka hii kiti, nataka hii kiti, actually I'll be overambitious and that is not good.
Kwa hivyo wale watu ambao wanatangaza wanataka viti fulani, naibu rais amesema anataka kiti cha urais for example. Kuna watu kadhaa Kakamega ambao wametangaza watawania ugavana akiwemo Dr. Boni Khalwale, Seneta Cleophas Malala, Ayub Savula mbunge wa Malava. Kwani wao hawajui katiba itabadilishwa tuseme?
Basi mzuri sana. Mimi najua katiba hata kama itabadilishwa ama itabadilishwa, kuna kiti ambaye nitataka kwa roho yangu. Unasikia? Kuna kiti ambayo wananchi watataka mimi nikue. Tutakaa chini na wananchi ambaye nitataka kuwakilisha wakati huo. Tutaamua. Nikienda kwa debe nitakuwa nimesimama nikijua wananchi na mimi tunasoma katika ukurasa mmoja.
Mama Signal.
Mama Signal mwenyewe.
Nimesema signal ikisimama basi network inaona.
Network imeshika. Network ikishika utapiga simu utanipata mimi hapa. Sitakuwa mteja. Sitakuwa mteja hata kidogo.
Hadi leo seneta, hadi sasa nini ambacho unaweza ukasema unataka kukipatia priority katika muda wa miaka miwili mitatu?
Ndio.
Nikisubiri labda kupokea simu kama mbili, nini ambacho unataka kuipatia priority hadi 2022?
Okay, mimi nitataka kuendeleza maneno. Unajua poverty level vile nimekwambia iko. Nataka kuendelea na kusaidia wananchi wangu, na sio tu wamama peke yao. Nataka kusaidia hata hapo umeona picha nikipea baba. Pia kuna baba wajane ambao wamekufiwa na wapendwa wao. Mimi nataka kuendelea na hiyo miradi kuwasaidia. Na mimi nikiendelea na kuwasaidia hivyo nasikia niko raha na raha kwa sababu mimi nimepitia hiyo maisha. Nataka kuendelea na maneno ya masomo. Kwa sababu hata ukiangalia hii CDF, watu wao wanasema haitoshei watu wote. Wala wanakuja tunasaidia. Kama niko na sendi kidogo nawasaidia kwa sababu nataka kuona mtoto, especially mtoto msichana akisoma. Hiyo ndio jukumu langu kubwa, kuona mtoto msichana amepakia kwa shule na anasoma. Hata kijana ni mtoto yangu. Nataka kuona wakibaki kwa shule wakisoma. Swala lingine, sitaki kuona watu wakihangaika. Kwa hivyo nikiwa na fedha kidogo, wananchi wakituita kama tukishirikiana na viongozi wengine, tunaenda pamoja, tunawasaidia. Hiyo ndio nitajivunia na nitajivunia uongozi wangu mpaka 2022. Good.
Naam, sijui kama Kelvin Kibet upande wenu mambo shwari. Kama yapo shwari nitashukuru, lakini kama hayapo shwari pia labda tutakuwa tunahitimishia pale. Labda niangalie upande wenu tuweze kusikia mtazamaji anasema vipi, akiwa eneo lipi ama akiwa maeneo gani, anachangia vipi. WesTv, hello.
Oi, alo si.
Naam, karibu. Waitwa nani?
Ai, habari ya Telemundo.
Mimi niko mzima, karibu sana.
Ai, asante sana kuleta huyo mama. Salamia huyo mgeni bwana.
Asante, nimesalimika.
Amesalimika. Naam.
Unabonga na Balozi Seni Mutami Indacha, mtoto wa mama Ana Indacha from Kongola Kabras.
Wow.
Naam, karibu.
Kulingana na swali langu ni kwamba wache nimwambie huyo mama ni kweli anazungumza, najua alikuwa hapo kwa matanga hapa Mkongolo. Nikafurahi sana kwa matanga ya mzee Mohamed Lukuba, na nikafurahi sana mambo ambayo aliongea.
Naam.
Mimi nasema umesema vizuri sana mama, kulingana na swali ambalo Telemundo amekuuliza. Nilikuwa nataka kukuuliza 2022, ngaja wewe unasema na mama network.
2022 utasimama kama ni Kakamega au utasimama ule women rep? Kwa sababu lakini muda amekuuliza na umeepa. Sasa hata mpaka mimi nimeshangaa sasa, huyu mama nitampea akuwe mama, atakuwa women rep ama atakuwaje? Lakini na hayo tu ni Balozi Penny Mutami Indeche from Kongole Kabras, mtoto wa mama Anna Indeche.
Asante, shukran.
Thank you, thank you.
Asante. Swali hilo hata nisingeuliza, lazima lingeulizwa, ila mwenyewe umekataa, umesema saizi hujui hata ni viti gani iko vacant, kila kiti kimejaa. Sawa, ama unataka kureact?
Nashukuru sana msikilizaji, umeuliza vizuri, na vile nimesema hapo awali, viti zote ziko zimekaliwa na zimekaliwa na viongozi ambao mmechagua na mimi pia nilichagua. Kiti yangu niko ndani kabisa, ambaye niko nominated. Na mimi nafanya kazi kama nominated senator, na nafanya kazi kulingana na majukumu yangu na constitution ya Kenya. Kwa hivyo kwa sasa wacha tuwache ikae kwanza. Ikifika 2022 nakuambia mtoto wa mama, mimi nitaamua, wewe utaamua, na sisi tutakanyaka na tutaenda mbele na tutafanyia wananchi kazi.
Asante.
Tukiwa majaliwa.
Aha. Naam, kuna bila shaka swala kuhusiana na wanawake, bila shaka utakuwa unatoa wito kwa wanawake, labda nitapokea simu nyingine upande wa pili. Naam, WesTv, hello. Karibu sana, naomba upunguze sauti ya runinga ili tuweze kuelewana. Karibu. Kidogo tumempoteza. Hello. Simu zimekinzana pale na tukaweza kuzipoteza. Lakini sawa tu. Unaomba vipi akina mami ambao wanatazama kipindi hiki?
Mimi kwanza kama shabiki wa West FM na WesTv, mimi kwanza ukikuja kwangu mimi huwa na tune in na nasikiza. Mimi nataka kuambia wamama, kwa sababu mimi ni mama, ya kwamba kitu ya kwanza wajipe moyo na tukasane.
Asante.
Tuchague wamama wengi kabisa. Hata kama ni single constituency, wacha tuchague wamama. Wamama ni viongozi na wamama watamuongoza vizuri, kwa sababu mama ana multitask. Anaweza kuwa saa hii niko studio, nitaenda nyumbani nipikie bibi yangu, bwana yangu na watoto yangu, nitaenda nyumbani, nitaenda kukamua ng'ombe. Lakini mwanamume vile mnaamua, lakini wamama jikazeni kabisa, mtuchague, tukue wengi, tumsaidie, kwa sababu sisi tunataka kusaidia wamama, ndio wamewachwa nyuma kwa maneno mingi. Mama si wa nyumba peke yake, mama si wa jikoni peke yake, mama anapepa na mama atafanya, na mama ndio huyu, na mama ni wewe. So tuendelee namna hiyo, tushikane, tuchague wamama kwa wingi ikikuja 2022 majaliwa.
Shukran mami kwa kuwa nami katika kipindi hiki cha leo.
Thank you so much. Asante sana, asante sana.
Labda nataka kumpongeza Eliud Kipchoge.
Ah, that's wonderful. A wonderful, wonderful man we were given with God in Kenya. Kwanza nataka kuchukua hii fursa kukupongeza sana Eliud Kipchoge kwa kuvunja rekodi yako wewe mwenyewe ile uliweka. Umekimbia, umetuletea what we call pride. We are proud of you. You are our son. Tunajivunia wewe. Umeleta what we expected out of you. Na umetufanya Kenya tuko na hamaki ya kusema mtoto wetu ametenda vile alituahidi. Vyombo ziliangazia wewe, watu walikuombea, makanisa ilisimama na wewe, wananchi wamesimama na wewe. Hata mimi mwenyewe niliweka kwa ukurasa wangu wa Twitter, nilikuwishia all success na hujaniaibisha, umefanya vile ilikuwa.
Aha.
Tunakuombea Mungu vile umefanya, wengine waige mfano wako, waendeleze Kenya katika viwango mbalimbali ya kuendeleza talanta zao. Congratulations mtoto wetu Eliud.
Eliud. Naam, kwa wale ambao hawajui, Eliud ni cousin ya nephew ya anko yangu. Na tuheshimiane, tusisumbuane.
That's good. Wow. Congratulations. Hey, that's very good.
Yes.
That's very good.
Kwa ndoto lakini.
Yeah.
Asante mami Naomi Shiyonga.
Asante sana, asante sana.
Mimi hata sura inafanana na Eliud kweli ukiniangalia.
Huwezi kujua.
Asante, asante mami Naomi Shiyonga, bila shaka kwa kuwa nasi siku hii ya leo katika kipindi hiki.
Asante.
Najua kwamba shughuli zako nyingi, lakini asante kwa sababu umeweza kujifinya ukatenga muda wako ukaweza kuwa nasi. Urejea hapo basi, tukutakia safari njema. Na Malava, eh?
Asante.
Malava, Kabras, Kabras, Ingo.
Malava, naam. Urejeapo Kabras Ingo, na kutakia safari njema.
Ingo, Ingo, yeah, Ingo.
Asante kwa kuwa nasi siku hii ya leo. Shukran Mary Sifuna, kazi safi upande ule wa ishara. Mary Sifuna, sijui kama umepata ishara ya mami.
Asante.
Fingerspell.
Your finger spell. Okay, Naomi.
Aha, wow.
Aha.
Shiyonga.
Aha.
Sijafika kwa Shiyonga, bado tuko kwa
Masita.
Masita.
Masita. Ni kukula ugali. Nimeona umefanya hivi.
Alizaliwa Jumapili. Alizaliwa Jumapili.
Aha.
C.
Aha.
Sita.
Ta.
Wow.
Aha. Sana sana ta, nimeona umefanya vizuri.
Na signal?
Signal?
Wow. Unaona inamulika.
Signal. Network?
I love that.
Asante Iran Mugaisi, kazi safi.
Wow, thank you, thank you.
Kelvin Kibet vile vile shukran.
Oh.
Na kutakia wakati mwema wote waliofanikisha bila shaka kipindi hiki. Asanteni kwa mchango wenu. Naitwa Dalmus Sakali, tukutane Jumamosi ijayo. Siku zote never say die. Kwa heri.
Shukran, shukran. Asante sana. Thank you so much.
Asante.
WesTv, tazama ilivyo.